Kaka, habari yako?
Ah, salama kabisa.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Athmani Juma Mulima, maarufu kabisa wanaita Don Manyema.
Don Manyema. Bila shaka Don Manyema haina haja ya kuuliza wewe shabiki wa timu gani.
Haina haja, mimi mwananchi kabisa.
Nataka kufahamu historia yako na Yanga. Don Manyema kama Don. Historia yako wewe binafsi na Yanga iko vipi? Mwaka ambao ulianza kuishabikia Young Africans, pengine kitu gani ambacho kilikushawishi ama kilikupelekea mpaka wewe ukawa shabiki wa Yanga?
Cha kwanza kabisa ambaye alinipelekea mpaka niweze kushangilia timu kutoka na baba yangu mwenyewe Yanga, babu yangu Yanga. Kwa mimi nimezaliwa katika ile nyumba ambayo nilikuwa naishi Yanga ni kwa asilimia kubwa, yani Simba kwa wachache. Alafu pia kipindi ambacho nakuwa ndo Yanga nafanya vizuri. Lakini Kenneth Mkapa wale kipindi hicho TVT ndo anaonyesha mpira. Kwa hiyo ndo kanajikuta navyoangalia timu na navyoona mazingira nikajikuta naanza kuipenda taratibu, ushawishi naipenda. Alafu kipindi Simba kwa naonewa sana. Ingekuwa Simba afanya vizuri ingeza, lakini sasa hata hivyo namshukuru Mungu kaniepusha kwenda kule. Leo ingekuwa nadhalilika. Nipo hapa nafurahia kuwa hapa. Ni muda mrefu nimeanza kupenda hii timu. Muda.
Siku ya jana Yanga mlifanya uzinduzi wa kitabu ambacho kimejaa na historia ya klabu yenu. Pengine hasa nataka kufahamu kutoka kwako ni umepokeaje kitendo cha Yanga kufanya uzinduzi wa kitabu wewe kama shabiki?
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu ni mapinduzi ya soka kutoka na AJ kutokea East Africa na Tanzania kwa ujumla. Yanga anabadilisha ni mambo yanaenda kiulaya zaidi. Maana tumeona mitazamo ya kizamani, klabu inazidi kupiga hatua. Kwa hiyo kama kupitia hicho kitabu napiga mapato na yani vitu vingi vinakuja na nchi nyingi zinaweza kuijua Yanga ni timu gani, inatoka wapi, ndio kama hivyo. Kwa hiyo lazima tujifunze kutoka kwa wenzetu. Hasa wenzetu wanataka kujifunza kupitia sisi, wanabaki tu na ule umimi mimi mkubwa, basi endelea kuwa mkubwa hivyo hivyo, huku unaumia, unasulubika, wanagombana wana. Mimi nafurahi, lakini nimefurahi kabisa rais wetu engineer kafanya jambo kubwa sana. Yaani Yanga kwa miaka ambayo ataongoza yeye ataacha alama kubwa. Sidhani kama kiongozi mwingine atakayekuja ataweza kufanya ambayo anayafanya. Namwombea kheri kwa Mwenyezi Mungu amzidishie, pamoja na msemaji wetu Ally Kamwe, wanafanya kazi nzuri.
Pengine nataka kufahamu kutoka kwako ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia sana kwenye historia ambayo jana iliweza kutangazwa?
Yaani kimenivutia vitu vingi, lakini kile ambacho nimekipenda labda wengine walikuwa wakijui kuhusiana na wenzetu hawa. Walikuwa wanaitwa Queens zamani, walitoka upande wetu sisi. Baada wakajigawa Yanga, wengine wakahama, ndo wakaanza kuonyesha Queens. Sasa Queens Malkia. Kwa hiyo Malkia wetu ndio tunamuita mai wetu. Malkia. Kwa hiyo ndo
Unajua mai wetu ndio ilipoanzia.
Ndo mai wetu kwa sababu ni Queens, alikatoka ubavuni kwetu, ubavu wa kushoto. Sisi ni Adam, yule Eva, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo watu wamejua kwamba Simba ilikuwa Queens, ikaja Sunderland. Sunderland ndo kaja kujipata kujiita Simba. Ungetafuta tu jina lingine kiukweli. Simba hapana.
Hastahili kuitwa Simba.
Wanamdhalilisha yule mnyama pole. Simba ana arrogance, alafu ana mindset kubwa. Hasa wewe unakuwa Simba una uwezo wowote, yani ni ubabe wenyewe una. Hasa wewe Simba unakuwaje Simba? Simba ni mbabe. Anamuonea hadi tembo mkubwa, lakini Simba akinguruma tembo akae, lakini huyu hawezi kuwa Simba.
Pengine ni kitu gani ukiachana na hicho ambacho kilikuvutia katika historia ya jana? Pengine kingine ulikuwa ukifahamu kabisa.
Da, yani kitu kimenipenda kuhusiana na Mkwasa kiwa kama mchezaji, yani historia yake inagusa mchezaji, akaa kapteni, akaja kuwa kocha msaidizi wa Yanga, akaja kuwa kocha mkuu mpaka kuwa katibu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana yani. Yaani unaweza kwa kipindi cha mtu mpira, kuna kipindi na sisi tulipitia magumu sana. Kwa mtu unakuta mpira ile kidogo ulikuwa unaona habari za Yanga ukizisikia ni mbaya, lakini coach mzee wetu Mkwasa kavumilia mengi sana kupitia kwenye kipindi chote alichopita Yanga. Amestahili kupewa heshima yake kuwepo katika kitabu mule. Na hadi umeona historia kuhusu Coastal Union, mimi kwa sijui, sisi ndio tumekubali wale kucheza nao wakapata mapato ndio wakaendelea kuwepo. Coast ikaendelea kuwepo. Lakini na bila sisi Coast ingekufa. Simba alikataa, sisi tukakubali. Hata rais mwenyewe ameongea. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio kitu ambacho kwa sikifahamu, ndio nimekijua, nimefurahi kufahamu kitu kama hicho.
Kwako tangu umeanza kuifuatilia Yanga, nataka unitajie kiongozi wako bora wa muda wote wa klabu yako ya Young Africans.
I say nisiwe mnafiki.
Wa zamani, wa sasa, kwa ujumla.
Engineer ndo one and only. Yaani wewe ndo alpha na omega, yani kote kote yani. Kwa sababu uongozi uliopita tulikuwa bado mambo ya kizamani. Engineer akaja kijana mdogo ana maono, yani ana kila kitu yani.
Anania na yani anaipenda timu na yule ni shabiki wa Yanga kitambo, picha zake hata unaona kabisa kitambo kabla hata hajajipata.
Kwa hiyo viongozi wa timu nyingine sio mashabiki wa timu zote?
Viongozi wengine kama unazungumza viongozi gani?
Nataka turudi kwa wachezaji. Ni mchezaji upi ni mchezaji wako bora kwa klabu yako ya Young Africans wa muda wote?
Japo sijamuona, wapo kama wawili nilikuwa nawasikia sana.
Wawili nitajie. Wa sasa kama watakuwepo sasa hivi ukawachanganya, yani mchezaji ambaye kwako atabaki kuwa mchezaji bora wa muda wote wa klabu ya Young Africans mpaka sasa hivi.